Nikikutangazia moja kwa moja kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka hapa katika mji wa Goma. Hujambo na karibu tena katika awamu yetu hii ya matangazo. Mimi ni Jerome Hassan Kiahwere. Kwanza muktasari wake. Wanasiasa kama vile wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakuwa na hisia tofauti kwa mazungumzo ya Angola kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na serikali ya Kigali. Hii yazuru siku chache kabla ya mazungumzo ya Disemba 15 mwaka 2024 katika mji wa Luanda.
Ile mkataba inaenda unda ingine vita, kwa sababu itakuwa sasa na pele reference. Batakuwa naiangalia wanasema tulisemaka hivi hamkuheshimu. Lakini mimi sitaki.
Na serikali ya Tanzania imesema itaendelea kutekeleza maazimio ya ujirani mwema yaliyoanzishwa hapo awali kati ya Kenya na Burundi, huku ikiendelea kusisitiza usimamizi wa usalama maeneo ya mpakani.
Ni dhahiri na ni wazi kwamba wananchi wa mkoa wa Kigoma, lakini pia na wananchi wa Burundi, hasa tunaopakana nao, tunafanana kwa mambo mengi, lakini pia tunachangia masuala mengi.
Ndugu msikilizaji, ni yale machache kati ya yale mengi tulionaye katika meza yetu ya matangazo ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka hapa katika mji wa Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na sasa tuanze moja kwa moja kuchambua taarifa zetu kutoka hapa na pale, tukianzia katika mji wa Goma ambapo viongozi wa DR Congo na Rwanda watarajiwa kukutana Angola hii tarehe 15. Wanasiasa kama vile wananchi, kila mmoja akiwa na hisia zake. Leo kwanza tumezungumza naye Mumbere David, mbunge wa Lubero, Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Mazungumzo ya Angola si yawahi kuyaunga mkono na siko puru.
Wanasema ndio njia moja ya kuweza kuleta amani katika hii kanda ya maziwa.
Ile inaleta vita kushinda. Sababu M23 ni kusema nini? M23 ni kusema mkataba wa tarehe 23 Mars. Si ndio maana ile vita? Maanake ile haingekuwa kama kuko vita. Maanake tena wanaenda unda ingine, ndio. Ile mkataba inaenda unda ingine vita, kwa sababu itakuwa sasa na pele reference. Batakuwa naiangalia wanasema tulisemaka hivi hamkuheshimu. Lakini mimi sitaki mwenye ana 400, lakini dialogue zote zilikuwa juu ya kabila moja. Unajua Mkongo mko na makabila zingine zenye hatujua. Mwa ile 400 bakasema ni tai. Nikafika sana ndafika kwa 20. Nikikazana ndafika kwa 20. Yaani kuko mkabila wengine wenye sasa vile nimekuambia Batembo. Bako hapa Masisi. Meni badogo. Lakini hatuyawahi kusikia sema Batembo wamekamata silaha, wamepiga watu, sijue nini. Mtembo kakamata silaha utasikia ni mzalendo ndiko napigania nje sasa adui arudi. Aha. Wakati unakuya na silaha, unatafuta vita, utaona vita. Lakini kama unakuya kwa mtu na salama, na utapata salama.
Naam, ilikuwa ni mazungumzo yake mwenzangu Oster Malivika akiwa akizungumza na mbunge Mumbere David Sikule, mbunge wa Lubero, wakiwa wote hapa katika mji wa Goma. Na baada ya taarifa kutoka hapa katika mji wa Goma, tuelekee huko Manguredjipa. Usiku wa kuamkia leo, wakaaji wa Manguredjipa wilayani Lubero, Kivu Kaskazini, walikuwa na wasiwasi kutokana na kuunguzwa kwa moto kwa mama mmoja aliyezaniwa kuwa mpelelezi wa ADF. Kulingana na duru za viongozi wa shirika la kiraia, mama huyu alishikwa na wazalendo wa FFP waishio kwenye kijiji cha Tembe kipatikanacho kwenye mwendo wa saa 3 za miguu kusini magharibi mwa Manguredjipa. Vijana wenye hasira walinyang'anya mama huyo mikononi mwa jeshi la taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati ya kumpeleka kwenye kambi ya kijeshi. Hii hali imepelekea wakaaji wa Manguredjipa kuwa na wasiwasi, hapa wakisia kwamba huyo mama huenda akuja kupeleleza ili kushambuliwa tena mara nyingine. Samuel Kaini, msemaji wa muungano wa mashirika wananchi katika maeneo ya Bapere, asikitika kwa kitendo hicho kikali ambacho hakiruhusiwi hata na katiba taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Sisi shirika la raia tunaendelea kabisa kushutumu sana, na ndio maana tunaita sasa raia iweze kuwa makini sana, kwa sababu watu wanapohukumiwa pasipo hatia kama vile na si nzuri, kwa sababu inaweza hata wale ambao hawana makosa waweze kupigwa. Na kitu kingine ambacho tuliweza kushangaza sana, kwa sababu mama huyu alikuwa kwanza mikononi mwa Askari na angaliweza kuletwa. Kwa nini askari naye haikuweza kumlinda vizuri ili aweze kufika, ili waweze kumuuliza vizuri, ndio je ni ADF ama hapana? Na hii jambo tuliweza, lakini kile ambacho tuliendelea kushutumu sana ni kwa sababu masasi nyingi iliweza kupigwa na watu wakaweza kuondoka nyumbani, wengine walienda wamekimbia wakiwaza tena ya kwamba kuna kuwa vuta ama adui tena ameweza kuingia, endapo ilikuwa tu ni kusambaza wakaji. Na sisi tunajiuliza hizo masasi zote zingeliweza kusaidia kwa kuleta usalama badala ya kuzipiga juu na kukimbiza raia pasipo hata shida lolote. Ndio maana sisi tunaona ya kwamba raia iweze kuwa makini, na endapo kazi ama kisa kama hiki kitaweza kufika, wasiweze kujilipisha kisasi, lakini pamoja tuweze kuangalia namna gani, kwa sababu lakini na kitu kingine, kwa sababu raia imeweza kuchoka, jeshi letu muungano iweze kutenda kazi ilivyo, kwa sababu mpaka hapo matunda kamili ya kuonesha raia ya kwamba kazi imeendelea kutendeka haijawahi kuonekana. Lakini wakati matunda yataonekana, raia nayo itatulia na watu watatenda kazi.
Utafahamu kwamba kondo za adui anayozaniwa kuwa ADF zimeripotiwa kwenye misitu ya kusini magharibi mwa Manguredjipa, duru nyingine zikithibitisha shambulizi ya ADF kwenye kijiji cha Ombole asubuhi ya hii Jumaa Disemba 15 mwaka wa 2024. Na hadi sasa ni vigumu kujua matokeo ya shambulizi hii kwa sababu jeshi la Kongo limeelekea huko kujaribu kuzuia shambulizi hilo.
Milio ya masasi imeendelea kusikilika na inaonekana ya kwamba ni ADF ameweza kuingia hapo. Ndio maana ilibidi, kwa sababu kazi ya serikali ni kulinda mali, kulinda wakaji na kulinda vitu vyote wakaji, na waweze kuangalia namna gani hiyo jambo isiendelee. Tunaikaribia shamra shamra za mwisho wa mwaka, si vizuri kazi ama dalili hizi ziendelee kuonekana karibia mji wa Manguredjipa. Hii ni dalili mbaya. Kila mtu aweze kutenda kazi, jeshi iweze kupiga juu chini ili iweze kumaliza hiyo kazi ama hiyo tatizo ambayo inaonekana katika mji wetu, katika sekta ya Bapere, na watu wengi wamefariki, na najua kwamba hiyo ndio iko nasababisha raia ibaki katika hiyo uchungu na iendelee kufikiria, kwa sababu haijawahi kuona matunda mazuri. Kama vile nimeweza kusema, hakuna matunda mazuri, hakuna kusema watu wamebomoa kambi ya ADF mahali fulani, lakini sisi tunasikia kwamba ADF imefika, imechoma, imeua watu na askari nafika hapo wameweza kutoka. Kwa nini hiyo jambo, na kwa nini kazi siweze kuendeka vizuri? Kwa nini watu wameendelea kufariki endapo tuna muungano wa majeshi FARDC pamoja na UPDF? Hiyo kazi ingeliweza kumalizika tangu tarehe 10 na ama tarehe 6 mwezi wa 6. Leo tumefikia karibia miezi misita, watu wameendelea kufariki endapo jeshi inaonekana mahali pote na haijawahi kuonesha kabisa imetenda kazi vizuri.
Kinshasa. Bandari ya Kalundu katika jimbo la Kivu Kusini ikiwa ni sehemu ya mradi wa urahisi na utangamano wa biashara katika kanda la maziwa makuu. Tafiti za kina zilizofanywa na kikundi cha TPEBTC zimebaini kwamba bandari la Kalundu itafanya kuwa bandari ya kisasa katika jimbo la Kivu Kusini kama sehemu ya mradi ya uwezeshaji wa biashara na mtangamano katika mkoa wa Great Lakes. Hiyo itafadhiliwa na Benki ya Dunia, iliazimishwa Alhamisi iliyopita katika mji wa Kinshasa, wakati wataalamu kutoka miundo tofauti ikiwa pamoja na Wizara ya Biashara ya nchi, serikali ya mkoa wa Kivu Kusini na chama cha wafanyabiashara wadogo wanaovuka mpaka pamoja na mashirika ya kiraia katika Kivu Kusini. Akiongoza hafla hiyo, Thierry Kayembe, mratibu wa PFCELG, amesubiri uboreshaji wa bandari ya Kalundu, kazi ambayo itazinduliwa Mei mwaka 2025 na waziri wa biashara ya nchi. Julien Paluku Kahongya amesema itawezesha mabadilishano ya biashara kwa sababu italazimika kuchukua boti kubwa ya tani, na hii kwa faida ya wafanyabiashara wadogo wa mpakani na idadi ya watu, na hii ni ndani ya mfumo wa soko la pamoja la mashariki na kusini mwa Afrika COMESA. Kwa upande wake, Pole Mwingi Birengerenge, waziri wa uchukuzi wa mkoa katika jimbo la Kivu Kusini, uboreshaji wa bandari la Kalunda lazima uchunge ukuaji wa uchumi katika eneo la mashariki mwa nchi na ushirikiano katika eneo la maziwa makuu.
Le quai sera allongé de façon à accueillir de bateaux de grand tonnage. Les équipements de dragage, les engins de manutention ainsi que les dépôts vont être livrés dans le Délai. Et nous espérons que dans les 6 prochains mois, Son Excellence Monsieur le ministre du Commerce extérieur va devoir lancer effectivement avec les autorités provinciales du Sud Kivu les travaux de modernisation du port de Kalundu.
Tanzania. Serikali ya Tanzania imesema itaendelea kutekeleza maazimio ya ujirani mwema yaliyoanzishwa hapo awali kati ya Kenya na Burundi, huku ukiendelea kusisitiza usimamizi wa usalama maeneo ya mpakani. Telefon Odas na ripoti zaidi kutoka Tanzania.
Hayo yamejiri wakati wa ufunguzi wa maadhimisho ya miaka 20 ya ujirani mwema kati ya mkoa wa Kigoma na mikoa 6 ya Burundi, ambapo mkuu wa mkoa wa Kigoma, kamishna jenerali mstaafu wa jeshi la zimamoto na uokoaji Tobias Andengenye amesema kwa sasa hali ya usalama inaimarika na vikao hivi vinaendelea kujadili mahusiano hasa ya kiusalama, kiuchumi na kuimarisha biashara ya mipakani.
Ni sehemu muhimu sana kwa upande wa nchi zote mbili, kwa sababu tunapata fursa ya kuzungumzia mambo mbalimbali mtambuka, yani cross cutting, ambayo kutokana na ujirani wetu yanatugusa kila mara kama sehemu yetu ya maisha ya kila siku. Ni dhahiri na ni wazi kwamba wananchi wa mkoa wa Kigoma, lakini pia na wananchi wa Burundi, hasa tunaopakana nao, tunafanana kwa mambo mengi, lakini pia tunachangia masuala mengi. Ni dhahiri kwamba tunagawanywa kwa mipaka, mipaka ambayo iliwekwa enzi za ukoloni, lakini kwa upande mwingine imeshindwa kuondoa chembe chembe halisi za udugu wetu na ukaribu wetu.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Makamba nchini Burundi ambaye pia ni mwenyekiti wa Ujirani Mwema, Tantine Nchutina Magara, ameshukuru uwepo wa vikao vya Ujirani Mwema na kwamba utaleta mabadiliko makubwa si kwenye masuala ya usalama pekee bali hata kwenye biashara.
Turasubiye gukorana kugira ngo dusubire tuganire ku bijanye n'umutekano, kwishira n'ukwizana kw'abenegihugu turongoye, eka mbere tutibagiye no guhanahana ibidandazwa muri ya mahoro n'umutekano turiko turavuga.
Kwa mara nyingine tena tumekutana hii leo tuzungumzie masuala mbalimbali ya ushirikiano na ujamaa uliopo kati ya nchi hizi mbili. Ni matumaini yangu kuwa kupitia kikao hiki tutazungumzia masuala ya kubadilishana biashara ili kuleta maendeleo miongoni mwa wananchi wetu.
Kandi turizera ko nk'uko twabitanguye ikiganiro kiza kugenda neza kandi tuzaguhuriza kuri bitari bike.
Nao waasisi wa Ujirani Mwema akiwemo katibu mkuu wa chama tawala nchini Burundi Leveriani Ndikuriyo na mkuu wa mkoa wa Kigoma mstaafu Kanali Elimoni Mahawa wamesema vikao hivi vya Ujirani Mwema vilianza rasmi mwaka 2004 kufuatia kukosekana kwa hali ya usalama nchini Burundi, na matarajio yao kwa sasa ni kuona vikao hivi vinaleta manufaa kwenye masuala ya biashara.
Hii mpaka wetu ulikuwa hauna usalama kwa sababu tulikuwa na majambazi wengi na tulikuwa na wakimbizi wengi makambi ya Mtabila kule Nduta, Kanembwa, yani wakimbizi walikuwa wengi na uhalifu ulikuwa mwingi. Sasa vikao tulikuwa tunajadilia hasa usalama.
Ninachoomba kwenu viongozi wa Burundi pamoja na Tanzania ni kuimarisha uchumi kati yetu, kati ya nchi zetu mbili. Nimefurahi sana kwamba masoko yameanzishwa kule mpakani, wanakutana, wanabadilishana bidhaa na wanafanya biashara.
Kikao hiki cha Ujirani Mwema ambacho kinaendelea hapa mkoani Kigoma, magharibi mwa Tanzania, kinatarajia kujadili mambo kadhaa ikiwemo maboresho ya pasi ya Ujirani Mwema kwa kuiongezea muda wa matumizi kutoka siku 14 hadi miezi 3. Ni ripoti kutoka mkoani Kigoma, mimi ni Tryphon Odas.
Naam, ilikuwa ni ripoti yake Tryphon Odas, mwanahabari wetu kutoka magharibi mwa Tanzania katika mji wa Kigoma. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa MTV, ni kwa habari hiyo ndipo mimi naweka mkaba kwa matangazo yetu ya jioni hii ya leo. Kumbuka matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunasikika kote duniani na eneo zima ya maziwa makuu kupitia redio wa shirika. Kwa niaba ya wote walioandaa matangazo haya, mimi ni Jermain Hassan Kyahwere, hadi wakati mwingine, kwaherini.